Mimi ni kutoka eneo bunge la Mvita. Nashukuru Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii.
Thank you. Proceed.
Proceed. La kwanza ni muungano baina ya Raila na William Samoei Arap Ruto. Huu muungano, nawaambia Wakenya, hii ni maoni yangu. Hii ni Pentagon inakuja. Na hii ni tsunami kubwa sana hii. Kwa sababu baba ana nguvu kila maeneo bunge ya Kenya hii. Baba ana nguvu kila eneo ambalo lina gavana katika Kenya hii. Baba ana nguvu kila sehemu katika Kenya hii. Huu muungano ni muungano wa Wakenya wote, hakuna Mkenya atawachwa nje. Huu ni muungano mzito sana, na amesema baba apoe wiki moja atatangaza. Nafikiri mumeona kwa ma TV. Na baba akisema left, left, akisema right, right.
Order, members. Proceed, Mheshimiwa. Members, lazima muwe na nidhamu. Please, go. Proceed, Mheshimiwa.
Sisi hatutabanduka. Baba akisema twende kulia, tunakwenda kulia. Akisema twende left, tunakwenda left. Huu muungano ni mkubwa sana, na mimi nawaambia hakuna jamii itaachwa nje. Huu muungano ni mzito sana.
Mheshimiwa kutoka Mvita, I think there's a question here.
Ndugu yangu, nikikuangalia wewe ni msomi. Mbona unataka kujilinganisha na mbuzi? Ukiambiwa left, left, right, right. Una akili wewe?
Order, members. Proceed, Mheshimiwa. Ni maoni yake. Can you answer that question?
Very good. Nashukuru mwenzangu amenipa mwelekeo. Kwa nini nikisema mimi nasimama mahali pamoja, kwa nini nasema hivyo? Ni msimamo. Mimi si watermelon, mimi si limau, mimi si ndimu. Mimi ni kitoweo cha lika huku na huku. Ndio maana unaona mimi nikisimama nasema nimelenga hapa, nimelenga hapo. Mimi kama maoni yangu binafsi.
What is it, Mheshimiwa Hussein? There's another question here.
Bwana, mimi nina swali kwa huyu mbunge mwenzetu yuko hapa. Yeye anasema muungano huu muungano anasema kuna ametuambia tayari baba hajatangaza, anataka kutangaza. Sasa huu muungano ni upi wakati baba hajatangaza?
Mr. Speaker, nina swali kwa mbunge mwenye ako kwa floor. Swali ni je, unasema Raila akisema left ni left. Sasa Raila akisema anatoka kwa Ruto, anaenda kwa Kalonzo, utatoka naye?
Order, members.
Very good, very good.
Proceed.
Swali la kwanza, ndugu yangu amesema maneno ya maana, asema baba hajatangaza. Katika fikra za Wakenya, ama baba ile indicate yake bado hujaona hiyo? Hujaona hiyo? Sasa utaona baada ya wiki moja, na tutakuja hapa hapa bunge, tutakuja kukuambia baba amesema ni hivi, haiko mbali. Pili, ndugu yangu amesema huyu hapa, mpaka sasa ni kuwa umeongea Raila akienda kwa Kalonzo utaenda naye? Very good. Wewe unafikiria Raila vile alivyofanywa na Kalonzo, unaona unaweza kuja na brush na omo na jiki ukafuta hayo maneno alivyomgeuka. Swali
Order! Amejibu swali kihekima. Amejibu swali kihekima. Proceed. Wanabunge lazima muwe na nidhamu kwa mheshimiwa. Proceed, mheshimiwa.
Nisikize kitu kimoja, kama ni Mswahili ushaelewa nimesema nini.
Order, members.
Kama ni Mswahili, kama ni Mswahili, mimi nitasimama na baba na nitasimama na William Samoei Kipchirchir Arap Ruto.
Order, mheshimiwa.
Hii ni maoni yangu, hii ni maoni yangu. Ya pili, kuhusu wa polisi walipopelekwa kule Haiti.
Order, mheshimiwa kidogo. Waheshimiwa, kuna hapa mna behave vibaya. Tafadhali sana, kila mtu hapa yuko na uhuru wake. Na kila mtu hapa na, hakuna mtu ambaye tumemleta hapa tunamshabikia. Kila mtu ana uhuru wake. Wakati mtu akifanya maono yake, msiheko kiasi cha kuwa muonyeshe ile dharau. Tafadhali sana.
Sote tumekuja kupata ile elimu. Wewe kama utakujibu utanyosha mkono, utakupa nafasi, utakuja mujibu. Proceed, mheshimiwa. Na ameulizwa maswali matano, there's no more question. Please proceed.
Ya pili ni kuhusu Haiti. Hii hakuanza yeye Rais Ruto. Marais kama Mzee Moi, wale waliokwenda wakati ule walikuwa ni professional soldier. Kuna wengine walikufa na kuna wengine walibakia. Na ukisikia maneno yanaitwa professional soldier, ni kuwa tumepewa sifa kubwa kama nchi ya Kenya. Professional soldier si mchezo jamani, wanabunge wenzangu. Hiyo si kama mtu yuko ndugu yake aliwahi kuwa hiyo na akarudi salama, huyo utaona maisha yake yako mazuri, kwa sababu anapata mshahara mara mbili, anapata Kenya money na anapata dola, kwa sababu inaitwa professional soldier. Na wingi waliokwenda kule, wingi kila mmoja maisha yake yako mazuri. Mimi ni mwanafunzi wa huyu mzee hapa, Mzee Odori. 1980 huyu ndo alinishika mkono huyu mzee, akaniingiza kwa siasa. Kwa hivyo hapa nilipofikia na umri nilionao na upana wa kuangalia mbele. Haya ni maoni yangu jamani, wanabunge, haya ni maoni yangu. Kwa hivyo wanajeshi wetu wakienda kule wanakuwa wanaitwa professional soldier, wanapata salary mbili, wanapata Kenya money na wanapata dola. Kwa ambao yuwajua, kaulize kama haya maneno nasema urongo, kesho uje hapa mimi nitakujibu na payslip na ile mishahara ambayo wanaopata wao. Shukrani, Mr. Speaker.
Thank you.